Alexander TV for professional update.
Yaani kuna wengine kabisa kuna matope mkichwa. Hawataki kueleweka. Wengine wanikalikalia matusi, ah, mimi siwezi olewa na ujingo, ujingo ni msazi. Andre ameoa. Sasa mimi namshinda huyo Andre kila kitu. Andre ameoa. Sasa mimi namshinda huyo Andre kila kitu. Sasa leo Andre anaoa, ndugu yangu Baraka ameoa. Mungu alunzale cha Baraka sababu nonge nipate nyumba. Na osa machi nonge shina osala nyu. Na osa machi lakini shina osa nyu.
Nyumba.
Mungu taki uima ntu kila etu. Ine na osa machi longe ni osela nyumba. Hata ujo Mungu onge namona bile.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Kwa majina naitwa MS. Kwa siku ya leo tunakuja kuzungumza na Braza Dingo na isitoshi kuna zawadi yake ambayo tunamletea hapa. Braza, mambo vipi?
Salama salama.
Uko poa?
Niko poa.
Ya, habari za mishe?
Tuko salama kabisa.
Mishe zinaenda vizuri kabisa.
Zinaenda vizuri sana.
Braza, hivi unaweza ukazungumzia nini kuhusu tope braza? Naona tope ni hatari sana. Hasa hasa SN.
Kabisa kabisa kijiji hiki cha SA kinatusumbua sana na matope. Yaani hata tunaishi humu ni kama vile watu wenye kuishi kwenye msalaba wa zambi tu. Yaani bino ekete watu bamuishi umsalaba wa sambi. Ikyaka ele manga lola bikyaka wenyewe ntutarabashi watate ilato. Hata mienda ntu ema ndobete noko anabikyaka. Yaani bino tuli maisha maso na mese e maisha ma maajabu sana. Male bo ongo kabisa ntuishi male. Yaani mbijiji byose mule no S E V E U E T E A. Binu vijiji byasumbwa batu sana na bikyaka sana. Bibyo lola hata mwenyewe binilo makulu. Tibishi sawa kabisa.
Nasikia kijiji hiki ni hatari sana pamoja na SN, SN pamoja na UN, VN. Nasikia hata ukitema mate ni hatari sana, ukitema tu mate hivi tope mara moja.
Yaani njo hivi vijiji ni vijiji vya aibu. Ukitema mate tena ile mate tena inakushika kwenye vilatu. Yaani mtu sijui kama hivi vijiji mtu hao anatembea mpaka sijui kutembelea kwenye nini yani. Kama mtu atakuwa anabebewa na pikipiki au kubebewa na basiketi sijui. Juu unapita tu. Lakini vijiji hivi viko kinyaa sana kinyaa. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu mtu hawezi kosa makalio ya kuikaa.
Nasikia gambuti ni hatari, zote zinapapuka gambuti.
Kupapuka ajabu, hata vilatu vyenyewe hivi ambavyo mimi navivaa vyote hivi vimeshapapuka papuka kwa sababu ya matope.
Ah, pole sana wana.
Asante sana.
I say. Sasa braza, nafikiri mitandaoni na sehemu zingine nafikiri imetrendi sana Andre ameoa. Nafikiri unamfahamu Andre, Andrew Friendboy, msanii wa hapa kwetu.
Namfahamu sana.
Yeah.
Andre ule Msango.
Msango.
Andre
Labda unaweza kuwa na chochote cha kumshauri kwa ndoa yake.
Kijana ule Andre mimi namfahamu sana. Andre ni kijana mzuri. Siwezi kumtukana eti amepepuka akili, hamna. Andre ameshaoa. Ni lazima tu yeyote atakasikia hii ambayo mimi naongelea, wao wanampa Andre asiwe mpiga bibi yake, asiwe anapiga bibi yake. Na asiwe anakatala chochote bibi yake atakuwa anamwambia. Kwa sababu yeye alitaka kuoa, na kama alitaka kuoa ni lazima akubali matakwa ya mke wake.
Ndio.
Huyo Andre ambaye niko namzungumzia hapa, au anakubali matakwa ya mke wake. Msamani kwa kudanganyika hivi. Au anakubali kukubali chochote kile mke wake atakuwa anamwambia. Kwa sababu kama wewe umeshaoa, hautakiwi kumpiga piga mwanamke ndani ya nyumba.
Ndio.
Ni bora ujikalie kama mimi. Kwa sababu mimi sitapiga mwanamke, sina naye mule ndani ya nyumba. Nitapiga kimvuli? Hamna. Sasa huyu kijana Andrea juu gisi hivi ninavyompa mawazo yangu, aache kupiga mwanamke na chochote kile mke wake atakuwa anamwambia au anakubali. Hata akimwambia twende shamba sawa, hata akimwambia twende wapi sawa. Hii ndio mashauri, na sio huyo Andrea tu, na wengine ni wengi sana ambao tutaweza kawapia mashauri.
Okay. Ya, sasa nafikiri kwanza wanawake wa sasa hivi tayari imeshakuwa fashion. Akiolewa anarudi, akiolewa anarudi. Hiyo ndio inaweza kuwa kisa hata wewe pia usioe brother.
Sawa, hiyo itaweza kuwa ni kisa kabisa mara moja kwangu, kwa sababu wanawake wengine nao hawataki kutulia.
Kuna wanawake yani bili biswaswa biswaswa, sijua kama unaelewa eswaswa.
Iswaso.
Eswaswa ni vile vitu ambavyo vieleweke eleweki. Kuko wanawake wengine hawaeleweki, utaona hivi anaeleweka, lakini kuna wanawake wengine ambao kabisa wako sawa sawa. Labda nyinyi wanaume mnawavuruga ndani ya nyumba, lakini mwanaume kama hajavuruga mwanamke ndani ya nyumba, mtaishi vizuri na paka mtazeeka vizuri.
Ya nyumba.
Wanawake sio wote wabaya na sio wanawake wote jo wazuri. Kuna wamoja biswaswa biswaswa kabisa, kama matope haya yote ambayo tulisema kwenye vijiji cha SS U E V E na T E na vingine vijiji kadhalika huko.
F.
Yaani kuna wengine kabisa kuna matope mkichwa, hawataki kueleweka. Wengine wanikalikalia matusi, mimi siwezi olewa na ujingo, ujingo ni msazi. Andrea ameoa. Sasa mimi namshinda huyo Andrea kila kitu. Sasa leo Andrea anaoa, ndugu yangu Baraka ameoa. Na ndugu yangu Baraka yeye nitaweza kumpa conseil aache kupiga mwanamke. Kwa sababu pale mjomba iko kwa nihitaji mwenye kazi au anamsaidia maji, kumsongea ugali, kumfulia mjomba manguo pale. Hao wote hivi tu nawapa hizo conseil. Baraka mimi ni mtoto wa mjomba yangu. Huyo Andre ni msanii wetu tena rafiki yangu sana. Kwa hiyo sio hao tu, na hata watu wengine, hata mimi kipindi cha kuoa na mimi natakiwa niwe mtu ambao natakiwa niwe makini sana.
Ndio.
Si kupiga piga mwanamke tu mangumi, mateke, bwana. Huyu mwanamke naye ana wa kwao. Siku moja watakuja kukupiga wa kwao, ndio kuleta vurugo kwenye mafamilia. Tu ndio nataka niongee kwa siku ya leo. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 3 2014, 23 kama sijadanganyika. Leo ni 18 mwezi wa 3 2023. Wote watakaosikia hii waweze kusema hii, sijasema mabaya sana kwenye mtandao.
Ndio.
Kwa sababu kuelewa kwa watu ni hivi, ila nawapa conseil huyu ndugu yangu Baraka, ndugu yangu Andrea na wengine, na mimi tuachane hizo hali za kupiga pigana.
Wewe hujachukua brother. Hatutegemee kesho.
Mimi naona Mungu tu nikiboresha nyumba yangu, kwa sababu mimi kuoa kwangu sitaki nioe mwanamke akakutekute nyumba iko chafu chafu, bado mimi sijajipanga ndani ya nyumba. Kwa hiyo mimi nikijipanga basi na mimi siku nakuja wakimbizi. Kama hao wa zamani wanajua mambo yangu ya kale, siku nakuja agano jipya. Nitaoa wakimbizi hao wajao tu, kwa sababu wale hawajanielewa tabia zangu. Lakini nyinyi tena, nyinyi ambao mnanielewa tena, ndio mnaanza kubeba masifa huku kwa wageni. Huyu mpumbavu huyu haeleweki. Sasa sisi Wakongomani tunaenda wapi? Kwa haribu haribu kila kitu tu. Ndio hivi ndugu yangu ambao mimi nitaweza kazungumzia kwa siku ya leo tarehe 18 mwezi wa 3 2023.
Yaani tutegemee kwa wageni ambao watakuja, unaweza ukapata mwanamke pale.
Tunaweza pata mwanamke, si wanakuja wanahangaika. Na
Lakini watu wa humu tena kidogo wanapeleka usuto na kadhalika.
hawa humu kambi yote inanuka usutwa. Yaani kambi yote hii imeshanuka usutwa. Yaani kambi yose yenu bino. Ya shinyu inyu anabosobe anyabo ajabu. Nataka tu niweze kusema ya kwamba wandugu zangu wa Kongomani ambao tunaishi kuanzia miaka 90 mpaka 2013, 2023 tukuwasutwa sana sisi wakutaniwa kwenye kambi ya Nyarugusu. Labda hawa ndugu zetu wageni ambao wanakuja ni watu wazuri na tunatakiwa tuwalee hawa ndugu zetu ambao wanakuja. Tolelee bo bantu bamu uchwa tutushiano sababu ya matusi matusi wala ngogoro ose ose wala wimona ni wa bimbope tonyemye batu bose kila rika. Hata ba ombaka bose bale Marekani bose tubanyemye.
Ndio.
Sababu ni ike bamanga ola Marekani bambike na kama bambike mazawadi mo mango bamo ocho ni bini nakonda bino ya nyumba yose hapa shipikwa sima na batu bose baloma lo nibona subuti konda ba yani nyumba yose hapa shipikwa sima yanja sepaka na onjo sana nile ntwikiwe sana nile baba wa mashauri nila ni china baba wa mashauri shike kama etu mwiki baba wa mashauri ila ni china abatanyiki ubuchibwa baba wa mashauri bibi ibitu bini mutakitenda wa nusuku.
Tunajua baba wa mashauri. Okay. Brother, nafikiri tumefika kwako pale. Tumeona mjengo kabisa. Nyumba ya bati brother.
Hongera kwanza kwa hatua kama na hiyo.
Kwa kweli niliweza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa mimi kupata mabati. Nilipata mabati mama Dekambi ya Bilola akanionea huruma, akaona mimi niweze kupata mabati pamoja na dezoni wetu mama Rehema na wasifu si watukani gisi walivyonifanyia pamoja na mwingine kaka yangu mule mkie watu Mungu awasaidie sana. Sina cha kuwalipa, lakini Mungu mwenyewe atawalipa. Kweli gisi mlivyo nikuta pale masaa ya asubuhi niko na nyumba ya bati gisi mlivyoiona. Ile ndio nyumba yangu ambayo mimi Mwenyezi Mungu alinishushia baraka, ila mimi na mimi niweze kupata Mungu alunzale cha baraka sababu nonge nipate nyumba na osa machi donge shina osa banyu na osa machi lakini shina osa nyu. Mungu taki imani tukila etu ine na osa machi longe ni osela nyumba hata ujo Mungu onge namona bile na Mungu mwenyewe watani bo mpendani nyinyi kwa nyinyi. Sasa Mungu ale zaidi onda batoboza kama lunu usuku bechu batoto ondana lili ondana sababu ipiti ya mu iwa tube upendo itoma bechu twa onda kama sisi tunapendana sisi wa binadamu ni kwa sababu ya Mungu. Mungu njoo mwenyewe alisema mpenda nyinyi kwa nyinyi. Baada nyinyi kwa nyinyi mkipendana tu na mimi Mungu nitawafanyia nini? Nitawatilia baraka. Hata kule kwetu kanisani naomba siku moja muje pale mnirekodi na watu wa pale waweze kunielewa ninachofanya ni kitu gani. Kwa sababu kule kanisani kwetu labda wengine wanaona Jingo ni mvuta bangi, tuku tunamuona kwenye vitu vingine vingine kwenye mtandao. Mimi siko mvuta bangi, ila mimi ni baba wa konse abata. Benyu bandoko cyane bakanisa banike osali nabo shike wanibonile nsochiwemo mangu huenda unabunda ni maoza nibo Jingo tushimo mono mitandao binge ini niko bantu wa mashau ni mtu wa mashauri.
Alexander TV for professional update.